Wewe ni ndugu yangu. Mzenji, wewe ni ndugu yangu. Wewe Mzenji, wewe ni ndugu yangu. Nimekufuatilia na kama miezi 5. Toka mwaka jana. Na kama mwaka, lakini toka mwaka jana miezi 5 ndio imekuwa serious sana sana sana. Zaidi ya mwaka. Lakini miezi 5 iliko sita iliyopita ilikuwa niko very very serious and deep. Niko na wewe bega kwa bega. Mzenji, wewe ni kijana mdogo sana. Kijana mdogo tu. Kwa hiyo ongea na Abdul. Wamwachie Polepole, wamwachie Tundu Lissu. Wawaachie. Na hao wote walioweka mahandakini wawaachie. Na kutuma wewe. Mwambie Abdul na mama yake wawaachie watu. Unajua ninachomaanisha? Wawaachie watu. Wewe Mzenji, waambie wawaachie hao watu. Ina more than 1 years na kufuatilia sana. Chini sana. Nina evidence zako nyingi vibaya. Yaani mpaka wewe mwenyewe unaweza kukimbia utasema, oh mama yangu nakufa. Kwa hiyo Mzenji, tafadhali sana. Waambie wamwachie Polepole na Tundu Lissu. Abdul, muachieni Tundu Lissu, muachieni Polepole, waachieni, mtakosa nini? Nyie kusema mtatoboka. Kusema mtakuwa mmekufa kuliko nyie mnavyowafanyia. Yaani mtu tuanze kuwasema tu mtatoboka. Maneno mpaka kwenye kanga yapo, mtatoboka. So kama mtatoboka mtakufa kwa kusemwa. Waachieni hao watu. Na Watanganyika wote ambao wameweka kwenye maandaki mpaka uko nani? Tanga kwenye maandaki, waachieni. Maandaki yote ya Tanganyika kwa jeshi lote mpaka pale Posta, mpaka kwa Makonda, waachieni, mpaka Chadema wote waachieni. Hao ni wananchi. Kujibiwa kwa hoja, kuhojiwa kwenye hoja, kuongea kwenye vyombo ni vitu vya kawaida, na mwache kufuatilia watu. Fanyeni kazi. Mbona nani serikali imewashinda? Toka Magufuli mmemuua, mmefanya kitu gani? Kwamba hiki kimesimama. Hizo basi ambazo mmeua, mnataka mweke basi za nani? Za Liziwani? Ama Rostam. Rostam waambie wawaachie watu. Rostam waambie wawaachie watu nimewataja. Nakwambia wewe Rostam, waambie wawaachie, waachie Polepole, wamwachie Tundu Lissu na wananchi watu waliokuwa kwenye maandaki. Kwanza watapumzika, alafu wafanye kazi ya kuonyesha sisi tumefanya kazi. Tanganyika ibadilike, hiyo Tanganyika ibadilike, ibadilishwe, ijengwe miundombinu, kila kitu. Watu wawe na kazi, waweke viwanda, waweke majira, waweke vitu gani, Watanzania wataongea chochote. Haya mnaofanya nitawaombua sana. So Mzenji, waambie. Mnamjua Mzenji? Mumtagi ajijue Mzenji, awafikishie ujumbe kwamba wacheni hao watu. Mzenji, unajua namaanisha nini? I have more than 1 years ninakufuatilia miguu yako, vidole vyako. More than 1 years. Lakini miezi 6 ipo iliyopita nilikuwa niko very very serious. Very serious. Kijana mdogo, kampuni zote unazomiliki hizo zote najua. Abdul, unajua ni za kwako na mama yako na nini, sitaki kuingia kwenye vitu vingine. Kwa hiyo nimekupa tu hiyo kidogo, chukua.
Mimi ndo Rachel Dangwa. Instagram yangu mnaijua. Muachieni Polepole na watu wengine wote mliowateka. Muachie. Wachadema wote wao kina nani wote muachie. Waachieni watoto wa watu. Wana mama zao, wana familia. Sijamaliza. Nina yenu kama yamejaa kama hii dunia yote. Nina yenu yamejaa dunia yote. Kichwa changu kina yenu yote imejaa dunia. Natamani kumpa mtu mwingine anaweza taka akazimika. Nina yenu yamejaa dunia, sijamaliza. Hata theluthi sijagusa bado. Toka nimeanza kuongea sijagusa hata ile theluthi. Samia, waacheni hao watu. Nimeongea kwa uzuri tu, waacheni hao watu. Waachieni hao watu. Watanganyika sio mwanyanyase kwa vile vyombo vyote mmevishika wewe. Achieni kuwafuata kina Gwajima. Acheni kuwafuata kina Kitima. Acheni vitu hivyo. Fanyeni kazi. Otherwise nitawaalika vibaya. Ni aibu, ni aibu, ni aibu, ni fedheha kwa taifa. Angalia Samia leo umetugombanisha na mataifa mengi sana. Mataifa karibia yote duniani umetugombanisha nao. Ujijue wewe ni tatizo. Sasa unavyoambiwa jiangalie tatizo, kubali kwamba okay, mimi ni tatizo. Ukishajikubali kwamba mimi ni tatizo, as Samia Suluhu Hassan, sikia wananchi wanaongea nini. Acha kuwaziba wananchi mdomo. Wananchi wanataka nini? Mimi si ndo rais bwana? Wataenda kumwambia nani? Na usiruhusu askari ama mgambo ama jeshi ama mtu yoyote yule atake kumuonea raia ambaye wewe unamuongoza. Si umejiweka uraisini, itibidi uongoze. Usikubali. Ati mimi sijui kama wewe sio rais wangu. Niseme ukweli kabisa, wananchi 99.9 wanajua hilo. Samia, ungetakiwa ulijue hilo kwamba bwana, kuongoza nchi Samia it's not easy. Kila mtu ana kichwa chake, kila mtu ana mawazo yake. Wewe utatengeneza barabara, barabara itaisha. Kabla haijaisha mtu atakwambia umeme, maji, sukari hakuna, mbona nyumba zinabomoka, mambo yanapigana. Lazima ujue kwamba hayo yote utamwagiwa wewe. Sasa basi, ungetakiwa unatenga vitengo kwamba kuna vitengo vya hivi, kuna vitengo vya hivi, kuna vitengo vya kutatua taifa hili, nani, tatizo hili, tatizo hili, tatizo hili, tatizo hili. Mtu amefanya kosa, adhabu inahitajika kuchukuliwa, iwe ni polisi, iwe ni rais, iwe ni nani. Hakutakiwi kuangalia mtu yote usoni. Mpende kuridhika. Samia, umeshachuma sana, umeshachuma sana. Angalia sasa hivi umechukua familia zako wengi sana, umewajaza Ikulu. Wengine hawajasoma, hawa wengine hawataki hicho kitengo, lakini umewapangua pangua watu ambao wanahitaji kwa kwenye hicho kitengo. Umeweka watu wako wafate vitu unavyotaka. Kinachotakiwa, jenga taifa. Magufuli alivyokuwa kwenye taifa amelijenga, vitu vyote alivyojenga vyote vimeporomoka. Wewe umetengeneza nini? Mtu akija kukuambia Samia leo unasema kwamba kuna hoteli ambayo inajengwa, kwa hiyo huyu mgeni, kuna watu wengine. Hoteli. Unajua kama Tanzania tuna watu zaidi ya milioni 60 na kitu. Unalijua hilo? Unababakika kwa hoteli. Wewe umebamaza maneno yako machafu. Na nisi zimekimbia. Na kitu kingine ambacho ni mauaji na utekaji uliokithiri. Ungesimama as a president kwamba iwe mwisho. As a mother niliyebeba watoto ndani ya miezi 9 tumboni. Nina watoto wangu nimebeba miezi 9 tumboni, najua uchungu wa mtoto. Nyie mliokaa hapo, watoto sisi ndio tumewabeba tumboni. As a mother, as a president, mauaji koma kuanzia sasa hivi yaishi. Kuwa na msimamo, kuwa na nini.
Lakini sio hivyo ulivyofanya. Hivi ulivyomchukua Lissu ukamweka ndani. Lissu bado ana marisasi kwenye mwili. Ana marisasi mwilini. Kwamba akisimama sijui nini ataniongea si vitu gani.